Mambo vipi msikilizaji na mfuatiliaji wa Gleogney Education. Leo nilikuwa nahitaji kukuletea kitu kingine kipya ama ni somo ama darasa kuhusiana na social media marketing. Social media marketing, biashara mtandaoni, ndio somo ambalo nilikuwa nahitaji kukuletea mfululizo kuanzia sasa, kwa kuanzia leo. So utakuwa unafuatilia kupitia Spreaker, spreaker.com, ama unaweza ukadownload application ya Spreaker kupitia Play Store na ukawa unasikiliza pale, ukadownload Spreaker ukawa unasikiliza Spreaker podcast, ukawa unasikiliza vipindi vyetu na masomo mbalimbali. So kisha download pale unatafuta, una search Darasani Leo na utatupata pale, utapata episode mbalimbali ambazo zitakusaidia katika kujifunza. Okay, so social media, mitandao ya kijamii, social media, mitandao ya kijamii ni jukwaa linalotupa fursa wanajamii kupeana habari, kufanya biashara, kuburudika, kuelimishana juu ya mambo mbalimbali, kupashana habari, unaona. So hiyo ndio maana ya social media. Kwa sasa social media ama mitandao ya kijamii imekuwa kama chanzo kikubwa cha kupeana habari ama kupashana habari mbalimbali, lakini pia kufanya biashara kama nilivyosema, pia kuelimishana, kuburudishana wakati mwingine pia na kuburudishana kupitia nyimbo mbalimbali. Okay. Lakini pia tunaona katika social media ama social media platform nyingi, pia tunaona kuna watu sasa hivi wanaweka movie, wanaweka nyimbo, wanaweka vitabu, audiobooks. Okay, so social media imekuwa na imekuwa imejipanua wigo na imekava kila aina ya industry ama industry zote imekava. Okay. So historia ya social media ama historia ya mitandao ya kijamii kwa kifupi sana, social media ilikuwepo tangu utangulizi wa kompyuta kugunduliwa. Okay. Social media haijaanza tu hivi karibuni kama wengi ambavyo mnadhani ama mnavyofahamu ama mnavyofikiri. Pia social media ilikuwepo kwa kitambo. Mtandao wa social media wa kwanza ulikuwa unaitwa Usenet uliogunduliwa mwaka 1979. Ndio ulikuwa mtandao wa kwanza kabisa, na safari hiyo ikatupeleka hadi kwenye mtandao unaitwa Facebook ambao ndio leo tunautumia sana mtandao wa Facebook. Okay. Usenet ilikuwa inawapa fursa watumiaji kuposti kwenye news group. Baadaye ilikuja ikaingia bulletin board system BBS ambayo iliwaruhusu watumiaji kulog in na kutembelea log in na kuinteract, kujichanganya. Baadaye ilikuja Progid miaka ya 90 ndio dating site mbalimbali zikaanza kuchukua nafasi. Okay, inakuwa kwenye peak. Okay. So mitandao yote hapo juu ambayo nimeitaja ilikuwepo, ilikuwa inawapa fursa watumiaji kuwa na friends list. I mean, haikuwa inawapa watumiaji kuwa na friend list, na hapo ndipo ikatokea mkombozi mwingine ambaye alikuja aliona hiyo fursa na akatengeneza mtandao ambao ulikuwa unawapa fursa watumiaji kuweza kutengeneza hizo friend list. Okay. So mkombozi huyo ama mtandao huo wa kijamii ulikuwa unaitwa 6 Degrees. Hii ilikuwa inawaruhusu watumiaji kutengeneza profile na baadaye kutengeneza peers na mtandao huu ulifanya kazi kwa muda na baadaye kufungwa, ulikuja kufungwa baadaye mtandao huu ama ukapotea kabisa tuseme. Lakini baadaye zikaja blog zika take place. Okay. Kwa hiyo modern social networks iliingia mwaka 2000, miaka 2000 ndio hapo sasa tukaanza kuona kuna zile modern social network ambazo tunazo mpaka hii leo, zingine na bado zinaendelea kuvumbuliwa kila siku. Kwa Apple walitambulisha mtandao wao wa Friendster. Friendster mwaka 2002 ndio Apple akatambulisha mtandao huo wa Friendster. Mtandao huo ulikuwa na mamilioni ya watumiaji. Mtandao mingine kama vile High Five ulikuja ukagunduliwa na LinkedIn iliingia mwaka 2003 hiyo. Okay, so madhumuni ya LinkedIn, okay, LinkedIn ilikuwa ni kuwakutanisha wale professionals, okay, madaktari, mainjinia, wasomi mbalimbali ama wataalamu mbalimbali wa kozi mbalimbali ama wataalamu wa vitu mbalimbali walikuwa wametengenezewa mtandao kwa ajili ya kukutana mle. Okay. So ni mwaka huo huo pia iliingia MySpace, lakini mtandao huu ulikuja kuwa maarufu mwaka 2006, mtandao wa MySpace, okay. So ndio ulikuja ukaja kuwa maarufu sana mtandao huu. Okay. So tukaendelea na safari ya MySpace hiyo miaka 2006 baadaye wenyewe kuwa maarufu, lakini baadaye mtandao huu baada ya kuwa maarufu sana, mtandao mwingine ulikuja ukaibuka na mtandao huu unaitwa Facebook. Okay. Facebook iliingia mwaka 2004, lakini ulikuwa bado haujawa maarufu kihivyo. Ilitengenezwa mwaka 2004 na kuipiku mitandao yote iliyokuwepo kama MySpace, unaona, Orkut, Multiply, na kadhalika na kadhalika. Katika era hiyo pia platforms kama kwa ajili ya kushare picha, video nayo iliibuka, ilikuja kwenye peak nayo. Okay. So mitandao hiyo ni kama vile Photobucket, kuna Flickr, kuna YouTube, kuna Instagram, kuna River. Okay. So ni mitandao ambayo ilikuja ikaibuka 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 mpaka leo tunaiona ipo. Okay. So tangu mwaka 2000 mitandao mingi kama vile Twitter, Tumblr na kadhalika yanayo na yenyewe pia ilivumbuliwa. Okay. So mwaka 2007 Facebook ikaja ikatambulishwa rasmi na kuwa mtandao mmoja mkubwa sana, na ukatambulisha pia mfumo wake wa advertising. Okay, mfumo wake wa advertising mwaka 2007 hiyo. Okay. Sasa tuangalie faida za social media. Baada ya kuangalia historia yake, tuangalie faida zake. Sasa faida zake ni zipi? Okay. So faida ya kwanza ya social media ama mtandao wa kijamii ni sehemu sahihi kwa ajili ya kutafutia masoko na kujitangaza kwa ujumla kibiashara. Hapo tunaongelea masuala mazima ya kibiashara. Kwa hiyo inakupa fursa wewe kama mfanyabiashara, kama mjasiriamali kuweza kutafuta masoko kupitia mtandao huu wa Facebook. Okay. Lakini pia faida nyingine kwamba social media hutusaidia kuwasiliana, vile vile kufanya biashara. Kwa tunawasiliana, tunafanya biashara, tunakutana ndugu, tunakutana wale ma classmate tumesoma pamoja na nini, tunakutana mle katika mitandao hiyo ya kijamii. Kwa hiyo ni faida nyingine ya mtandao wa kijamii. Lakini faida nyingine ya mtandao wa kijamii ni kwamba hutusaidia kupata elimu kupitia channels na pages mbalimbali na akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kule tunapata elimu. Kwa sasa hivi utakuta kuna watu wengi wamejikita katika kutoa elimu kupitia mitandao ya kijamii. Tuna watu mbalimbali, mifano tuna watu kama kina Dr. Boaz wanatoa elimu kuhusiana na masuala mazima ya mfumo ama tabia njema ya kula vyakula ama namna ya kula vyakula, kujitunza, namna sayansi ya mapishi tunasema Dr. Boaz huyo, kupitia mtandao wa Facebook pamoja na Instagram na YouTube. Kwa hiyo tunao watu mbalimbali, kuna watu wanafundisha kuhusiana na masuala ya mahusiano. Tunao kuna Chris Mauki wanafundisha kuhusiana na masuala mbalimbali ya mahusiano. Lakini pia kuna watu wanatoa elimu kuhusiana elimu za darasani na watu wengine mbalimbali na masomo mengine mbalimbali kuhusiana na kilimo. Pia kuna watu wanatoa elimu za kilimo kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kupitia mitandao ya kijamii tunapata vitu mbalimbali, tunapata elimu mbalimbali, tunafaidika na vitu mbalimbali. Okay. So baada ya kuangalia faida zake, tuangalie kitu kinachoitwa social media optimization strategies for business. Okay, mpangilio wa malengo Ya mtandao wa kijamii kwa ajili ya biashara. Okay? So social media optimization strategies inaweza kukusaidia katika kuboost biashara yako. Okay? Inakusaidia katika kuboost biashara yako kuweza kupata faida ama kufaidika na mtandao wa kijamii. Unahitaji kuweka malengo yako vizuri yawe yanaeleweka. So ukitaka kufanikiwa katika biashara yako kupitia mtandao wa kijamii lazima uwe na malengo, na malengo yako yapange vizuri na yawe ni malengo ambayo yanaeleweka. So zifuatazo ni baadhi tu ya vitu muhimu katika social media optimization strategies, mipango yako katika mitandao ya kijamii ili uweze kufanikiwa. Okay? So tunaanza na mtandao, na jambo la kwanza kwamba ni weka malengo yanayoweza kupimika na kufikiwa kirahisi. Kwa hiyo unapoweka malengo yako ama goals zako za kuachieve, lazima weke malengo ambayo unaweza kuyapima, lakini pia unaweza kuyafikia kiurahisi, unaweza kuyatimiza kiurahisi. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, lazima ujue wateja wako, wateja wako ni akina nani. So unaweza uweze tu kuingia kwenye kufanya biashara mtandao, lakini wakati hujui wateja wako ni akina nani. So lazima ujue wateja wako ni akina nani ambao unawapelekea ile bidhaa katika mtandao wa kijamii. Lakini pia fanya tafiti ya masoko. Sorry. Fanya tafiti ya masoko, masoko ambayo unahitaji kupeleka bidhaa yako. Kwa hiyo usipeleke peleke tu bidhaa, lazima kwanza ufanye tafiti kwamba ni masoko gani na ambapo naweza kupeleka bidhaa yangu kupitia mtandao wa kijamii. Kwa hiyo lazima ufanye tafiti. Lakini pia jambo la nne, fanya utafiti wa kina kujua ni mtandao gani wa kijamii unaweza kufiti kwenye biashara yako. Nishawahi kuelezea katika episode zilizopita namna ya kuingia katika social media hizi na kufanya biashara, kuingiza biashara yako katika social media. Ni kwamba lazima pia ufanye tafiti ujue kwamba ni mtandao gani ambao ni sawa ama ni mtandao gani unaweza kutumia kwa ajili ya bidhaa yako. Bidhaa yako inafiti kwenye mtandao gani? Ni mtandao wa Instagram, ni mtandao wa Facebook ama ni mtandao upi? Na katika masoko pia, masoko ni pamoja na mitandao, unaangalia ni mtandao gani ambapo naweza nikapata soko zuri la bidhaa zangu. Okay? So hivyo hicho ni kitu cha nne. Lakini kitu kingine ni kwamba tengeneza social media engagement parameters. Okay? Na kitu cha hicho cha tano. Kitu cha sita ni kwamba panga resources utakazozitumia, kwamba utatumia resources gani utakazotumia. Kwa hiyo hapa ina maana gani? Hivi vitu ninavyokueleza hapa ni kwamba vinakutaka wewe uweze kuwa serious katika biashara yako mtandaoni. Kwa hiyo lazima pia upange ni resources gani ambazo unaweza kwenda kuzitumia katika kufanya biashara yako hiyo mtandaoni. Unahitaji devices kama vile phone, utahitaji tablet maybe, labda utahitaji computer, utahitaji kamera, utahitaji nini vingine, utahitaji labda kama ni karatasi, kama ni na karatasi na kalamu katika kupanga malengo yako na kadhalika. Lakini pia unaweza ukapangia kupitia kifaa chako unachotumia. Kwa hiyo hapo pia unatakiwa uangalie ni resources gani ambazo unaweza kuzitumia ili uweze kufanikiwa katika kufanya biashara yako mtandaoni. Lakini kitu cha mwisho ni kwamba unatakiwa kuwa una track matokeo yako, kwamba baada ya kuingia katika mtandao ule wa kijamii unatakiwa uwe unafuatilia matokeo. Je, inakupa matokeo mazuri? Unakutana na changamoto zipi? Ni namna gani unaweza kutatua zile changamoto? Kitu gani ambacho kimekukwamisha? Je, unapata likes nyingi, unapata comment nyingi, unapata maswali mengi, ama unapata je, unapata faida ama unapata wateja wapya kila siku, ama ni kwa siku gani, ama kwa mwezi unapata likes ngapi, kwa mwezi unapata wateja wangapi? Kwa hiyo unatakiwa uyapime, uje utrack matokeo yako, uangalie matokeo yako. Je, baada ya kuingiza biashara yako katika mtandao wa kijamii inakupa matokeo mazuri? Okay? So kwa leo, kwa episode hiyo ni dakika 15 tu, tumeishia hapo na tunataka tuendeleze katika episode nyingine. Kwa hiyo unatakiwa ufuatilie na usikilize katika episode zinazofuata. Lakini pia usichoke kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram tunatumia Gleogney, lakini pia YouTube tunatumia Gleogney Education. Kwa tufuatilie kule, ulike, ushare, au comment, ulize maswali na uweze kutupa kama una swali, kama una shauri pia unaweza kutushauri kule. Lakini pia katika mtandao wa WhatsApp kwa 0768465103 unaweza kutupata kule. Kwa hiyo asanteni sana na kwaherini kwa sasa.